Asikuambie mtu bana, kila mtu ametoka mbali na kila mtu ana ndoto zake. Wewe ambaye unafuatilia Theone Official, naamini iko siku Mungu atatimiza ndoto zako. Basi comment amen. Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye amehaso sana na kupitia changamoto nyingi katika maisha na katika maisha yake ya mziki. Maneno haya ambayo ameandika huenda yatakugusa moyo kwa njia moja ama nyingine. Nisikuchoshe, Harmonize kupitia ukurasa wake official wa Instagram ameandika maneno haya: Kutokana na hali ngumu ya maisha, wakati tunalala chumba kimoja, mimi na mama yangu na baba yangu wa kambo na mama yangu Mwajuma na sista yangu Mwajuma Mbagala Mpondani, nilimshika rafiki yangu anaitwa Alimu, tukaenda kuiba nondo kwenye nyumba ambayo haijamalizwa kujengwa na mfanya biashara fulani hivi, ila ilikabidi mwanajeshi no tarejea, ila alikabidhiwa mwanajeshi anaitwa Baba Jack pale mtaani ailinde. Sasa mbaya zaidi tukaiba nondo, alafu mwanangu akanya na mavi. Asubuhi tuligundulika tukapigwa sana nusu kufa. Mama yangu akazimia. Oya, msipige wezi mtaani, wengine ni watu ambao wanahaso. Huku akisema kwamba sio kila mwizi anataka kuiba, hapana, kuna wengine wamepitia hali ngumu sana kimaisha, wanatamani wapate pesa ili watoboe kimaisha. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho Harmonize amekiandika? Drop comment yako chini. Thank you.